Kuna baadhi ya wachezaji kutoka Azam asilimia kubwa wanamaliza mikataba yao. Chilambo, kuna Akaminko ambaye tunamuita Jacob alafu tuna anaitwa Idi Suleiman Nado na wengine mbalimbali, lakini kwa namna ambavyo nimejaribu kuifuatilia inaonekana kama mwalimu Ibenge anatamani kuondoa asilimia kubwa ya wachezaji fulani ambao wanaonekana kwamba wana ukongwe kwa maana ya wana maisha marefu na Azam, ambao ni kama naamini kwamba hawana kingine cha kuipa Azam zaidi ya hicho ambacho wamekitoa kwa miaka yote waliokuwa Azam. Kwa hiyo ni kama anataka kuformulate ama kutengeneza jeshi lake jipya ambalo litamsaidia kufika kule katika nchi ya ahadi ambayo tunaiona. Na msimu ujao pia Azam itaimarika na itakuwa bora sana, kwa sababu mwalimu Ibenge amejifunza vitu vingi ambavyo labda alikuwa vifahamu, kwa sababu ligi yetu ya ndani hakuwahi kuifahamu zaidi ya kukutana na Simba na Yanga na Azam mara chache sana katika mashindano makubwa, lakini kwenye marathon ya ligi bado kuna vitu vingi alikuwa anatamani kupata msimu walau mmoja wa kujifunza, na timu kama Azam iko radhi kumvumilia. Ndio maana unaona amepata draw nyingi, lakini bado hakuna mtu anayelalamika kuhusu Ibenge, sio? Sasa tuje katika issue ya Suleiman ya Nado,
Idi Nado.
Idi Suleiman Nado. Idi bwana ni moja ya viungo, yani mawinga bora sana katika ardhi ya Tanzania. Ni vile tu yuko katika timu ambayo haimpi platform ya kumuimba zaidi, lakini Yanga wanatafuta pia winga wa pembeni asilia. Sijui kama unaelewa. Yanga mpaka sasa tunavyozungumza hawana winga ya pembeni asilia katika wachezaji wake wote aliokuwa nao wanaoanza first 11, sio? Inamlazimu kuwa convert baadhi ya wachezaji kama wakina Allan Okello, wakina Pacome Peodoh Zouzoua, wakina Mzize, wakina Dube, inamlazimu kuwa convert wawe mawinga wa pembeni, lakini nadhani wanatamani kupata winga asilia. Faida ambayo Yanga wataipata, Idi Nado ni mzawa, sio? Kwa hiyo hakuna mambo mengi ambayo wana consider hapo, na kumpata Nado inaweza kuwa ni project rahisi kwa sababu ni kama Azam anaamua kuoffload baadhi ya wachezaji kama nilivyosema hapo awali, na hili la Nado limekaa katika mazingira ambayo ukiyaangalia nadhani pia mchezaji mwenyewe yuko tayari sasa kuondoka, ameshakomaa, kama ni fedha ameshapata, lakini pia anatamani kupata fedha pamoja na mafanikio pia, kwa sababu amekwisha tumikia sana Azam kwa mafanikio makubwa binafsi, lakini sio ya vilabu. Lakini kwangu mimi nafikiri Idi Suleiman Nado anastahili kucheza vilabu vikubwa na amechelewa sana kucheza Simba na Yanga, na akifanikiwa kwenda Yanga kwa hizo tetesi ambazo nimezipata, inasemekana tayari yuko katika asilimia nyingi sana za kwenda klabu ya Yanga kama Azam wataendelea kukaa kimya kwa namna ambavyo wamekaa kimya. Kwa pale kama tunavyozungumza sasa hivi Simba wameshachukua beki wa kulia Chilambo kwa tayari wamesha ni wana pre contract.
Chilambo. Hassan.
Sasa unaweza ukaona kwa taarifa ambazo zipo kama tetesi, lakini kwa Suleiman Nado pia hii ni habari nzuri sana kwa Yanga, lakini kuna mtu mmoja ambaye anazungumza naye wa ndani kabisa wa klabu ya Yanga, I mean klabu ya Simba, na wao pia wana mpango wa kwenda kubisha hodi Azam kumtaka Idi Suleiman Nado.
Kwa taarifa ambazo pia zinapatikana.
Sasa itakuwa ni yeye mwenyewe Idi Suleiman Nado kuangalia nikienda Yanga nitacheza ama nikienda Simba nitacheza wapi, nikienda nitanufaika zaidi. Kwa hiyo msimu unaokuja Yanga ambao naweza nikaizungumzia ambao tutaenda kuiona msimu unaokuja, backline ya Yanga itabaki vile vile, kwa maana Yao Kouassi kulia, Shabalala kushoto, lakini katikati hapa backline yetu ni ile ile ya timu ya taifa, sio? Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca ama Dickson Job, sawa sawa. Lakini tukianzia hapa juu sasa, Akaminko atakwenda kumkabia Duke Oga Abuya kwa sababu Duke tayari wameshamalizana na Yanga kwa maana ya kuzingatia maslahi yake na nini na kila kitu kiko sawa, sio? Kwa hiyo utamwona Duke Oga Abuya pamoja na Akaminko, lakini mbavu moja sasa atacheza Idi Suleiman Nado kwa asilimia ambazo zipo, lakini mbavu nyingine atacheza Allan Okello Starboy, ama Allan Okello atacheza ndani, mbavu nyingine atacheza nani? Atacheza Pacome Peodoh Zouzoua. Lakini 9 na 10 Ambapo ndio utamuona nani anaitwa Starboy Allan Okello atacheza pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Kwa hiyo unaweza kuona kuna Yanga fulani hivi inatengenezwa ambao nilikuwa nawaambia kila siku, miongoni mwa viongozi makatili katika mpira wetu wa Tanzania ni Engineer Hersi Said, na watu wasipo hivi vilabu vingine visipotafuta njia ya haraka, nadhani Engineer Hersi Said atawateza sana hivi vilabu vingine.
Unadhani Yanga alikuwa na uhitaji wa Iddi Nado?
Wanamhitaji sana, wanahitaji kuwa na quality players kutoka ndani wengi sana, kwa sababu tayari hana winga asilia wa type ya Suleiman Nado.
Na ni rahisi Azam kumwachia Iddi Nado?
Kwa yale ambayo yanaendelea ambayo mimi nimeyasikia kuhusiana na mfumo ambao mwalimu anataka mageuzi ambayo mwalimu anataka kuyafanya na promises ambazo ameziweka na baadhi ya wachezaji ambao anataka kuwaingiza. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu lazima atawa offload, alafu atawapandisha vijana wengi kutoka kwenye timu ya Azam ya vijana.
Kwa hiyo Iddi Nado anahusishwa na Young Africans, lakini pia Akaminko pia anahusishwa na Young Africans.
Issue ya Akaminko, yeye mwenyewe hajataka kujadiliana na Azam kwenye issue yoyote kuhusiana na masuala ya mkataba.
Na Sanani Chilambo anahusishwa pia na Simba. Akaminko?
Hajataka kujihusisha gani kuzungumza chochote na Azam. Na tayari ameshafanya pre-contract na klabu ya Yanga, ameshazungumza nao kila kitu. Na hizi ninazokuambia mimi ni taarifa ambazo nazipata kutoka kwa rafiki yake wa karibu sana ambaye yuko naye pale Azam.
Akaminko huyo.
Yes. Ana sasa ba mdogo bwana amedhamiria kuondoka.
Amedhamiria.
Na kwa sababu kimkataba anaruhusiwa kufanya anayoyafanya. Kwa hiyo yuko inbound, bado yuko sawa, yuko katika mazingira mazuri. Kwa hiyo kwangu mimi kwake yeye naweza nikaamini kwamba anataka kupata fedha pamoja na mafanikio, sio kwa sababu umri pia unaondoka. Sasa huwezi ukacheza kwa mafanikio makubwa alafu ukakosa fedha. Ina maana mwisho wa siku kuna vitu utavikosa tu. Utaona kabisa kwamba anakosa hicho. Lakini kuhusu fedha Azam anazipata. Vipi kuhusu mafanikio na jasho analomwaga kwenye pitch? Kwa technical lazima aanze kufanya movement kama hizo zile ambazo alizifanya Prince Mpumelelo Dube. Naona sasa hivi katika kilele cha furaha anapata fedha, lakini medali zinatembea kwake
Unaiona nafasi ya Akaminko pale Yanga?
100%.
Kulikuwa na taarifa pia kwamba huenda pia kukana mabadilishano, Duke Abuya akaenda Azam na Akaminko
Kwa sababu Duke Oga Abuya alikuwa hajafanya mazungumzo yoyote na Yanga.
Kuna taarifa mpya kwani?
Ndio hizo nilizokuambia kwamba Duke Oga Abuya ameshamalizana na uongozi wa Yanga, wamemboreshea maslahi yake, amesaini mkataba mwingine wa kuendelea kusalia katika klabu ya Yanga.
Kwa hiyo hizo tetesi za
Zilikuwa ni tetesi ambazo zilikuwa zinatengenezwa ili kuipa pressure uongozi wa Yanga, lakini chini ya kiongozi katili kama Engineer Hersi Said hawezi kuacha silaha ambayo anajua kabisa ndio tegemezi kwa sasa. Sasa nikwambie brother, ukitaka kuidominate Yanga, ukitaka kuitesa Yanga, ukitaka kuiumiza Yanga, mchomoe Duke Oga Abuya, mchomoe Maxi Mpia Nzengeli, hapo umeua klabu ya Yanga. Na ndio maana mara zote unaona Yanga wanapambana, wanahakikisha ya kwamba hizi timu zinaendelea vizuri. Kwani kwa mfano kama Simba, nini ambacho kimemtesa? Nini ambacho kilimpa wakati mgumu? Ni kile ambacho kinaonekana kwamba tayari yeye mwenyewe ameshindwa kuhimili kile ambacho anatakiwa kufanya, kwa maana ya kushindwa kukaa katikati, kushindwa kukaa na mpira, kushindwa kupambana kwa wakati, ikapelekea yeye mwenyewe pia akaweza kulose. Kama Yanga angemtangulia Simba zile goli mbili, amini haya maneno yangu ninayokuambia, Simba asingeweza kurudi.
Kwa kiuhalisia tutarajia msimu ujao Iddi Nado, Akaminko, Duke Abuya kucheza pamoja pale Yanga.
Na sio huyo tu. Kuna mchezaji mmoja Yanga wanakwenda kumchukua pale Singida Black Star msimu huu unaokuja.
Nani Jaji? Lamine.
Huyo mimi waga sipendi kuzungumza vitu ambavyo bado havijakamilika. Nimekupa tu kama hints, kama taarifa. Msimu unaokuja kuna mchezaji mmoja Yanga wanakwenda kumchomoa pale Singida Black Star.
Ni winga naye. Sasa kama kuna Iddi Nado na utamchukua yule winga, hauoni kama kana kwamba kuna bato hapa ya namba. Yaani kama kwa sababu
Wewe unafikiri timu bora inatengenezwaje? Timu bora inatengenezwa kwa kuwa na wachezaji ambao wana uwiano unaofanana au unaopishana kidogo, ili ukimuingiza huyu anayekupa 100% anayekuja basi asishuke 90%, 80. Ndicho ambacho yani Engineer Hersi Said anachokifanya sasa hivi, anataka arudishe, yani kwa lugha ya mtaani, ugali moto mboga moto, kwamba waliopo ndani na waliopo nje. Yani wewe kama kocha Unaona kabisa kwamba labda aliyepo ndani, let's say labda kama ni Max Mpia Nzengeli, sio? Alafu unaona mwalimu anamuinua Idi Suleiman Nado, anamwambia Max njoo upumzike, anaingia Idi Suleiman Nado. Alafu unamuona mwalimu anamtoa Duke Oga Abuya kama namba 8, anamwambia Mudathiri haya basi, Akaminko anaweza kukukabia, we kaa hapa juu kama namba 8, Generali Duke Oga Abuya kaa hapa, subiri mechi inayofuata kwa sababu ni nzito zaidi, nitawapanga tena katika staili hiyo. Ndicho ambacho Engineer Hersi Said pamoja na uongozi wa Yanga wanakitafuta. Ndio maana nikarudia kauli yangu, hakuna kiongozi katika ligi yetu sasa hivi ambaye ana roho ya kikatili na roho mbaya katika mpira kama Engineer Hersi Said. Hili watu wanaliona kama huyu anapewa sifa nyingi sana, anasifiwa sana, lakini angalia namna ambavyo kwanza ana penetrate katika mpira wa Afrika na dunia kwa ujumla. Ni nani, hebu niambie ni kiongozi gani mwenye akili timamu anayesimamia mpira wa dunia afahamu uwepo wa Engineer Hersi Said katika mpira wa Afrika? Hakuna, sio? Sasa huyo ametumia muda gani kuingia katika platform ya mpira mpaka wao wameamua kumkubali kumpa kuwa rais wa vilabu vyote barani Afrika? Do you think hawakuangalia brain yake? Kwa hiyo mwisho wa siku ni kiongozi ambaye, na hili lisichukuliwe kwamba eti oh, huyu ni chawa anazungumza hivi, na hii sio kwamba hana madhaifu yake, anayo madhaifu yake mengi kama binadamu, lakini in totality bado ni kitu bora na bado ni hazina kubwa ambayo hata serikali pia inaweza ikamtumia kama kiongozi wa kuchagiza ili mpira wetu uweze kufika katika sehemu ambayo ni sahihi. Hilo tusilipinge, tuliweke likae sawa. Lakini pia ubora wa Yanga unaoona leo, nyuma yake kunachagizwa na viongozi kama Engineer Hersi Said.